LBL ni kampuni ambacho kifupi chake ili ni abbreviation, ni kifupi cha neno Leo Burnett London. Huyu Leo ni Leo Burnett ni jina la mtu. Yeye alianzisha hii kampuni sio kwa lengo la kuifanya kwa ukubwa huu. Hapana. Yeye alianza kama yeye na alikuwa anaifanya ndani ya London. Aliamua kwamba mimi niwe marketing, nifanye tu kazi ya kutafuta masoko ya watu wenye nini? Wenye movie. Anaenda kwa watu wenye movie, anawaambia jamani, mimi naomba niwatafutie watazamaji. Wale wanakubali kwa sababu kwenye biashara za mitandaoni, kwa watu ambao wanamiliki YouTube channel kama Mr. Njombe TV hapa, anajua ukipata viewers kadhaa unalipwa. Kwa hiyo akija mtu akwambia mimi nakutafutia viewer, wale watu wakaona ah, mbona inalipa? Kwa hiyo akawa anachukua yale madili, anaongea na washikaji zake anaowapata, anawapa dili. Wanatafuta, wanapata watu, wanalipwa. Walipoanza kulipwa, hiyo kumbuka ilikuwa ni mwaka 1967. Sasa watu wakaanza kuitamani ndani ya London pale pale, ikaanza kukua. Ikakua kwa miaka mingi sana. Baadaye kuna mataifa ambayo wenzetu fursa ikitokea hawalali. Ikaanza kwenda Marekani. Marekani wakaitamani. Kumbuka Marekani ni wazalishaji wakubwa sana wa movie. Kwa hiyo walipoona lile dili wakaona yes, ilete hapa. Wenzetu walianza nayo. Baada ya hapo ikaanza kusambaa na nchi nyingine nyingi kubwa kubwa ambazo wenzetu wao mambo ya mitandao sio mambo ya ajabu sana kwao. Sasa kwa wale ambao watabahatika kwenda Uingereza, hii Leo Burnett London Group ina ofisi pale. Mimi sijawahi kwenda. Kuna mtu amewahi?
Kwa ndoto.
Ndotoni. Ndotoni. Basi Leo Burnett London ukienda Uingereza wanasema ipo Southern Bank Tower, ghorofa ya 18, kitengo cha 04,55 Upper Ground London, SE 19 EY Uingereza. Ukienda kwenye anwani hiyo utaikuta Leo Burnett London. LBL ilianzishwa nchini Uingereza mwaka 1967. Katika nusu ya pili ya mwaka 2023, LBL App iliitwa na serikali ya Tanzania kusaidia kutatua changamoto za ajira nchini humo. Nusu ya pili ya mwaka gani? 2023. Na haikuanza mwaka ule Tanzania, ila ndio mwaka ambao ilipata mwaliko. Kumbuka Tanzania ajira za mtandaoni zilikuwa zinazuiwa. Mwaliko huu sio kwamba waliandikiwa barua na serikali waje, hapana. Ila serikali iliruhusu ajira za nini? Za mitandaoni. Sasa katika kuruhusiwa na wao wakapata notification kwamba Tanzania pia wanafanyaje? Wao walichokifanya wakaja kufanya utafiti Tanzania kuanzia nusu ya pili ya mwaka 2023. Walifanya utafiti wa kutosha, na baada ya kufanya utafiti wa soko katika nusu ya pili ya mwaka huo, LBL App iliingia rasmi kwenye soko la biashara mtandaoni la Tanzania mnamo Februari 2024, mwezi wa pili. Hapa nimesema imeingia rasmi, sio kuanza kufanya kazi. Februari 2024 imeingia. Mnamo Julai 2024, mwaka jana, ilipata leseni ya Uingereza na kuanza shughuli rasmi. Kumbuka ile ni shirika la kimataifa, lazima kwanza lipate ruhusa nchini kwake, lakini pia Tanzania wasingepokelewa kirahisi. Kwa hiyo kuanzia Februari mpaka Julai ilikuwa ni muda wa kufuatilia vibali. Walipopata vibali, kwa wale watu wepesi kuingia mitandaoni, nadhani BRELA tunaiona LBL, Imesajiliwa BRELA, kwa wafanyabiashara wananielewa nikisema BRELA. Tunaiamini serikali yetu, kama kampuni imesajiliwa huko, tunaamini kampuni salama. Kwa hiyo baada ya hapo ndio Julai 2024 ilipata leseni na kuanza shughuli zake rasmi. LBL App ni jukwaa la matangazo ya video linalojulikana kwa huduma zake na kitaalam za matangazo na mbinu za masoko. LBL imeanzisha ushirikiano wa kimkakati na makampuni maarufu duniani ya uzalishaji wa filamu yakiwemo Paramount, DreamWorks, Warner Bros, 20th Century, Fox, MGM, Marvel, Netflix, Sony na Universal Pictures. Haya ni miongoni mwa mengine. Tunayataja haya makubwa kwa sababu yanajulikana. Nikisema Netflix kwa watu wanaotazama movie hakuna asiyejua. Tukisema 20th Century kwa watu wa movie za Rambo wanaijua vizuri. Kwa hiyo ni makampuni yanayofanya kazi kwa ukaribu na LBL. Lakini pia kampuni inapanga kujenga jengo la ofisi ya LBL App katika mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, mnamo March 2025. Nadhani mwezi unaofuata, mwezi unaofuata, mwezi wa pili, mwezi March ndo ujenzi wa ofisi rasmi ya LBL makao makuu yatajengwa Dodoma, ambalo litakuwa makao makuu ya LBL App nchini Tanzania. Kabla ya kukamilika kwa jengo hilo, kampuni tayari imeanzisha ofisi katika maeneo mbalimbali ili kuwahudumia vyema wafanyakazi wa LBL App nchini Tanzania. Kwa jitihada zetu za pamoja, nina imani kuwa mkoa wetu pia utafungua ofisi yake hivi karibuni. Tulianza harakati za kufungua ofisi miezi miwili iliyopita na mpaka sasa Njombe ni kati ya mkoa unaotazamwa kwa jicho la pekee. Maybe kama Mungu atajalia, tukiendelea na speed hii, very soon tutakuwa na ofisi yetu. Kuna faida nyingi za kuwa na ofisi. Huu mwezi uliopita nilikaa wiki mbili pale Morogoro nikiwa na kaimu ofisi ya Mr. Dave. Yeye alikuwa anafungua tawi lingine Tuliani. Ukiwa na ofisi hata kumshawishi mtu sio kazi. Ni rahisi sana. Akishakuja tu akaona hii kampuni inayotangaza ofisi yake iko pale, hauhitaji nguvu kumwaminisha kwamba hii kampuni ya kweli. Sio sawa na wewe unamshawishi mtu kampuni ambayo iko hewani. Unaanza kuuliza ofisi, kwani ofisi zenu ziko wapi? Maelezo yanakuwa mengi, yani kwa kweli ofisi iko Uingereza, lakini sisi mambo yanakuwa mengi. Sasa Uingereza mtu anaanza kufikiria nikidhulumiwa naenda kudai wapi? Lakini tukishakuwa na ofisi, amini usiamini, timu zetu zitakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo tuendelee kupambana na sisi tufikie level hiyo. Ofisi za LBL App Tanzania kwa sasa, kama utahitaji msaada wowote, basi utafika kwenye ofisi ambazo nitazitaja. Mpango wa LBL App wa kuanzisha ofisi nchini Tanzania unaendelea vizuri sana. Kwa sasa viongozi wengi wa timu wameomba kufungua ofisi, juhudi zao zinaonekana wazi kwa kila mtu. Wakati huo huo, tunatarajia kwamba wanachama wanaofungua ofisi wataendelea kuendeleza haraka na kufanikisha matokeo bora kwa msaada wa ofisi zao au ofisi hizo. Hapo chini nitatangaza anwani za ofisi ambazo zimeanzishwa na wafanyakazi wa kundi la A189. Kuna kundi la LBL Tanzania linaitwa A189. Kuna tuliomo eh? Nadhani kuna wachache tulianza zamani tumo. Lile kundi linawahi kujaa, kwa hiyo kidogo tu natolewa naingia mwingine. Kwa hiyo wale tulioko kule wameshaanzisha ofisi walio wengi. Mfano, tunayo ofisi ya Dar es Salaam Kigamboni, Kibao Shopping Complex, Dar es Salaam Tanzania. Kwa wanaoenda na Dar Kigamboni nadhani watakuwa wanapafahamu. Lakini kwa sababu Dar ni mbali, tuna katikati pale Morogoro, tunayo ofisi pale mtaa wa Masika, plot namba 30, block namba N, Morogoro Tanzania. Ukiwa pale Masika nyuma ya jengo la NMB Mount Uluguru utaipata ofisi ya LBL App. Lakini pia tunayo ofisi Mbeya, nadhani kwa watu wa huku nikisema Mbeya inakuwa ni jirani zaidi. Ukipata changamoto utafika Mbeya, jengo la Vunja Bei, Mwanjelwa. Mwanjelwa pale na yule mtaa una historia ndefu sana na mimi. Anyway, niishie hapo. Mbeya pale kuna ofisi za LBL. Lakini pia kuna ofisi Geita kwa watu wa kanda ya Ziwa, Nexon Hotel Shop, Stamico Street, Katoro Geita. Ukienda kule pia ofisi ipo. Kwa hiyo hizo tunaweza kuzitumia kama uthibitisho wa kuwaaminisha watu kwamba LBL ni ya kweli, na hata ukipata shida ofisi zao zinafikika. Ukidhulumiwa ukienda pale basi ng'oa hata TV ondoka nayo, tunagawana vilivyopo. Lakini kumbuka, tunakaribisha kila mfanyakazi kutembelea ofisi yetu kwa ajili ya ushauri, Ufahamu zaidi. Ikiwa utakumbana na changamoto yoyote wakati wa mchakato wa uajiri, unaweza kwenda ofisini. Na mimi nadhani kwenda ofisini sio lazima uwe na changamoto. Kuna muda kajifunze kwa waliofanikiwa. Tunajifungia sana. Wewe umepata bahati umeenda Mbeya mara moja, labda kuna safari zako tu. Mwanjelwa pale ni njiani. Unakatiza, unakutana na Mr. Gerard pale. Timu yake ni kubwa. Angalau unajifunza mwenzangu, wewe unakutana na watu wa aina gani? Hawakwambii subiri mwisho wa mwezi. Akikujibu yeye huwa anasovuje changamoto zake, atakwambia kweli, akikwambia matatu, mawili utaona hayana maana, lakini kuna moja itakusaidia. Utajifunza. Na ukijifunza maana yake ni mafanikio yako wewe na sio ya kwake. Sisi tunaelewana? Kwa hizi ofisi hawa watu wanalipwa ili kutusaidia sisi tuzitembelee. Lakini pia lengo letu kama LBL ni kuunda nafasi za ajira zinazopatikana zaidi kwa watu wasio na ajira ulimwenguni kote, huku tukitoa huduma za masoko zinazozingatia wabunifu. Dhamira yetu kuu ni kujenga jukwaa linalounga mkono wabunifu bora na studio, huku tukitoa matangazo ya kipekee na halisi kwa wateja wetu. Matangazo haya yanalenga kuvutia watazamaji muhimu, kuongeza wateja kwa biashara zao na kufanikisha thamani kubwa zaidi ya kibiashara na athari, impact ile ionekane kwa wale wafanyabiashara. Kwa hiyo kumbe lengo la LBL sio tu kutupa sisi ajira, ila pia kumsaidia na yule mzalisha movie apate wateja. Wewe unapo view ile movie, yule mtu anapata hela nyingi sana. Ndio maana makampuni ma Netflix yanatajirika kwa haraka, kwa sababu wao biashara yao haijajikita kwenye CD. Wao wamejikita mtandaoni. Sisi movie zetu za kibongo zinachelewa, wasanii wetu wanachelewa kutajirika kwa sababu hiyo. Mtu anasubiri akauze CD, watu sasa hivi CD hawanunui. Kwa hiyo kumbe hata tasnia yetu ingeingia mtandaoni, labda wasanii wetu ungewaona kwa level nyingine. Sasa basi twende sehemu muhimu zaidi, jinsi ya kupata pesa zaidi ukiwa LBL. Hapa ni muhimu sana, hapa tungevuta pumzi kidogo. Sio kila siku tushuhudie mafanikio ya wengine. Sasa sisi tunawezaje kufanikiwa hapa? Wote humu ndani ni wanachama wa LBL na kila mmoja ananufaika. Kwa nafasi yako wewe unaweza kuona unanufaika, lakini mimi ninavyoangalia bado naona hamna aliyenufaika, yani bado tuko nyuma wote humu tulioko na mimi mwenyewe. Kwa bado tunahitaji kujifunza namna ya kufanikiwa zaidi ukiwa LBL. Nijaribu kuelezea kwa undani jinsi ya kupata pesa baada ya kusaini mkataba na LBL. Pale unapojiunga LBL manake unasaini mkataba. Ndio maana unaelezewa, bwana, hii pesa unayoiweka itakaa huku ndani ya mwaka mmoja, ndio itarudishiwa. Ndani ya huu mwaka wewe utafanya kazi hii, na kila kazi utakayofanya tutakulipa kiasi hiki, manake kila siku utapata. Ule ni mkataba unasaini. Kwa sasa umeshaingia kwenye ule mkataba. Mkataba wowote hata serikalini huko wenzetu walioajiriwa lazima uwe na increment, si ndio? Sasa mimi napata mwaka mzima unanipa kila siku 5,000. Maisha yanabadilika, nawezaje kupata pesa ya ziada? Hapo ndo tukajifunze zaidi. Kwanza, kampuni inatoa kazi kwenye jukwaa. Wafanyakazi wote wanaweza kukamilisha kazi hizi kwa kutazama video au filamu. Jukwaa hukusanya ada kutoka kwa makampuni ya filamu na vituo vya televisheni. Jukwaa linanufaika kwa kukusanya ada kutoka kwenye wazalishaji wa filamu. Na asilimia 60 mpaka 80 ya mapato hayo hugawiwa kwa wafanyakazi wa kawaida kama malipo. Ndio hizo pesa tunazopata sisi. Sasa kuna mtu huwa maswali mengi tunakutana nayo. Hivi yeye ananipa 18,000 kwa siku, yeye anapata shilingi ngapi? Nadhani nimejibu. Wao wanakusanya kutoka kwa wazalishaji. Kumbuka huyu Netflix sisi tukitazama, anayepata pale sio LBL. Anayepata ni yule mwenye movie ambaye aliye upload movie kwenye akaunti yake ni Netflix, si ndio? Yeye amepata viewers. Akishapata viewers YouTube, si kampuni gani huko wao wana wenye mitandao yao huko, Wanamlipa yule. Wakimlipa yule, sasa LBL inaenda kukusanya ada kutoka kwenye makampuni kama Netflix, Paramount, 20th Century. Wao wanachukua ada 100%. Kwenye hiyo 100% wanachukua wewe, wao wanachokulipa wewe ni 60% mpaka 80%. Sasa imagine kwa kila mtu mmoja wao wanampa 60%, alafu wao wanabaki na asilimia ngapi? Unafikiri kampuni inanufaika kwa kiasi gani? Yaani maana yake unachopata wewe kitaalamu ni kidogo.